Yesu asifiwe. Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Bwana Yesu asifiwe. Muona jinsi gani giza lilivyo baya maishani mwetu, kwamba yani wewe hata ndugu yako unamchukia, wengine hata wazazi wao wanawachukia, hawajui kwamba bila wao wazazi wao wasingekuwepo hapo. Haipaswi kumchukia yoyote, unapaswa umpende, unapaswa umuombee. Bwana Yesu asifiwe. Nina ndugu yangu mmoja hawana wazazi, kwa hiyo kwenye zile process za kugawana mali za mirathi wakapelekana mahakamani. Huyo mmoja akawakana wale ndugu zake, anasema mimi siwatambui, anasema hawafahamu kabisa. Wote tulishangaa, yani ukoo mzima ulishangaa kwamba kweli unawezaje kwenda kumkana ndugu yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja kwa sababu ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio waangalie jinsi giza linavyoweza kukupofusha wewe, likakupeleka sehemu ambayo sio sahihi, na likikuchukua kurudi nyuma ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni neema ya Mungu ambayo ni maombi peke yake ambayo yanaweza kutuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema tunapaswa tuwaombee hawa watu ambao tunaona wanatembea gizani, nuru ya Mungu iwafunike. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Bwana, neno la Mungu ni taa. Mistari ya kwenye Biblia hii ni neno la Mungu. Yote ni taa ambayo inatuangaza pale tunapopita kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukipita kwenye shida unaweza ukasema, Mungu, ninaomba unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, hii shida isinipate. Bwana Yesu asifiwe. Unasema, Mungu, wewe ndiye unayepigana na watesi wangu, mimi siwezi, ninaomba ushughulike nao. Kwa hiyo ukiwa na ile mistari ndani yako inakuvusha kwenye ile jambo ambalo unalipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu ni nuru ambayo inakuangazia wewe uweze kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo unapaswa kujua neno la Mungu. Ni lazima ujue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usiruhusu giza ikaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema pia nuru ni matendo mema. Unapokuwa na matendo mema, giza haliwezi kukaa ndani yako. Hebu tazama watoto wadogo jinsi walivyo na mioyo ambayo iko pure, tunasema haina chochote ndani yao. Akisema hapana ni hapana, hawezi kugeuka tena. Akisema ndio ni ndio, hawezi kugeuka tena, kwa sababu anayosema yale ni yanatoka moyoni mwake. Lakini sisi watu wazima tuna mambo mengi kwenye mioyo yetu, kwa yale matendo yetu, unafiki tulionao. Mwingine anaongea na wewe, hata humu kanisani wapo wengi wanaongea na wewe, lakini kumbe huko nyuma anaenda pembeni na kusema baada ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yetu yale, tusiruhusu giza likaingia kwenye matendo yetu. Hebu tuombe Mungu nuru yake ikatufunike kwenye matendo yetu. Na hata unapokuwa na nuru kwenye matendo yako unaweza kupata kibali pia. Tumejifunza huko nyuma kwa habari ya vibali. Vibali pia vinaweza ukafunguliwa kibali chako kwa yale matendo yako, nuru inapokuangazia wewe, mwingine akakuona, ukapita, akakuinua kwenye ile njia ambayo anataka uende, Mungu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe.